Kama umekuwa ukiota ndoto uko chooni na mazingira ya choo uliopo ni machafu sana, basi leo nitakupa maana yake na nitakwambia ni kitu gani cha kufanya mwishoni mwa clip hii ili uweze kuzuia madhara yanayotokana na hiyo ndoto. Ukiota uko chooni na mazingira uliopo ni machafu sana, maana yake kwenye maisha yako wewe kuna vitu ambavyo vipo vinakunajisi. Kuna vitu ambavyo viko vinachafua roho yako ambavyo vinafanya wewe uweze kukosa kibali kwenye hiyo biashara ambayo uko nayo. Ndio maana hiyo biashara haiendi sawa sawa, na ndio maana hiyo kazi haiendi sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu kama vile choo kilivyo kichafu na ambavyo hakiwezi kukaliwa na mtu kwa muda mrefu baada ya kukitumia, ndivyo hivyo na wewe watu kwenye maisha yako watakuwa wanakuja. Watakuwa wanakuja kwenye maisha yako, wanakutumia, baada ya kutumia wanaondoka. Basi kama unaota ndoto namna hii, utaomba maombi ya kibali ambayo utafungua kile kitabu cha Esther sura ya 2 mstari wa 15 ambayo inasema kwamba ndipo Esther akapata kibali machoni pa watu wote kuliko hao waliokuwa wamepita mara ya kwanza mbele ya mfalme. Kwa hiyo utamwambia Mungu, ninaomba kuanzia sasa, Mungu ukanipe kibali, watu wakawa wanakaa kwenye maisha yangu. Ninaomba unipe kibali kama cha Esther kuanzia sasa, nikapate kibali mbele ya kila mtu atakayeniona. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, nakataa Bwana kukaa katika hali ya kukataliwa na kukosa kibali. Mungu naomba unisaidie siku ya leo. Na utakapoomba hivyo, utaona Mungu akikupatia kibali mbele za watu, na watu watakaokuwa wanakuja kwenye maisha yako watakuwa ni watu ambao wanakuja kwako na wanakaa, na Mungu atakusaidia sana. Kama umebarikiwa na clip hii, basi unaweza ukaandika kwenye comment section ya kwamba amina, napokea kibali. Pia unaweza ukashare clip hii kwa watu zaidi ya 20 ambao wanataka pia na wenyewe waweze kupokea kibali kama cha Esther, na Mungu atakubariki sana. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.